Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck amepanga kikosi kile kile ambacho kimekuwa kikitoa dozi nene kwenye michezo ama mechi za msimu huu, hasa zile zinazohitaji matokeo muhimu kama fainali ya hii leo kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Namungo Football Club. Kikosi hicho ndicho ambacho pia kilichotumika kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Azam na kuichapa bao 2-0, na ile nusu fainali walioichakaza Young Africans kwa bao 4-1. Mbali na kuwa na kikosi hiki pia ameweza kutoa matokeo pia ya ushindi, lakini pia kimeonyesha soka maridadi ambalo linawapa burudani mashabiki wanaojitokeza kwenye viwanja tofauti tofauti ambako Simba imekuwa ikishiriki kwa msimu huu. Hii ni moja pia kati ya squad ambayo kocha huyu ameonekana kuiamini kwa kiasi kikubwa, na hivyo pia endelea kutengeneza uaminifu zaidi, na ndio aliyoanzisha mlinda mlango Aishi Salum Manula ndiye atakayesimama pia langoni, wakati walinzi wa pembeni ni wakiwa ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, huku Pascal Serge Wawa na Kennedy Juma wakimaliza pale katikati. Lakini katika eneo la kiungo ulinzi, Jonas Gerard Mkude na Gerson Fraga watalisimamia pia kwa ukamilifu kama ilivyokuwa wanaonekana kufanya vizuri kwa siku za hivi karibuni katika michezo tofauti tofauti. Katika eneo la kiungo ushambuliaji, Clatous Chama, Luis Jose Miquissone pamoja na Francis Nyambura Kahata watahakikisha mipira inamfikia John Raphael Bocco anayeongoza idara ya ushambuliaji kwa siku ya hii leo. Kikosi kamili anaanza Aishi Salum Manula kama nilivyokujulia, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Kennedy Juma, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, Gerson Fraga, John Raphael Bocco, Clatous Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Wachezaji wa akiba ambao watakuwa wakisaidizana na wenzao kuweza kuhakikisha kwamba kama itatokea kuna udharura wa mtu kuingia kuja kusaidia nguvu. Goalkeeper ni Beno David Kakolanya, beki ni Gadiel Michael, lakini pia yupo Yusufu Mlipili stoper, Mzamiru Yassin katika eneo la kiungo kabaji, Hassan Dilunga kiungo ushambuliaji, lakini mshambuliaji Meddie Kagere yuko nje pamoja na Deogratias Kanda, wote wameanzia nje katika pambano hili la fainali la kombe la Azam Sports Federation Cup, ambako kwa kiasi kikubwa tunaona namna na jinsi ambavyo mwalimu makocha Sven Vandenbroeck alivyodhamiria kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huu anaingia kwa heshima zote, kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kafanya ili kuweza pia kuweza kuangalia kama wanaweza kufanikiwa kuweza kulitoa kombe hili ambalo litakuwa ni la pili kama watafanikiwa kuweza kufanya hivyo. Ziko baadhi ya rekodi pia ambazo ni vyema kuzitazama kabla ya pambano hili halijaanza muda mchache ujao. Dakika chache zijazo tu tutaanza kulishuhudia pambano hili likirindima, ambako timu zote kwa kiasi kikubwa naamini ziko vizuri, na Namungo wenyewe bado hawajaweka hadharani kikosi chao ama silaha watakazozitumia katika pambano hili, lakini mara zote wamekuwa wakitumia wachezaji tofauti tofauti katika michezo tofauti. Kwa mfano kwenye mchezo wao wa mwisho waliocheza, nakumbuka ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho kuucheza. Ni miongoni mwa michezo ambao kwa kiasi kikubwa walitumia wachezaji tofauti na ambao huwa wanawatumia. Na golini mara nyingi huanza Nurdin Balora, lakini Miza Christom, Jukum Kibanda, Steven Dua, Hamis Faki ambaye ni captain, Daniel Jolam, lakini George Makanga, John Mbise, Frank Mkumbe, Lucas Kikoti, kiungo hatari huyu, Abeid Athman, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa pia wakitumika na Namungo. Sasa sijajua kwamba wataanza na wachezaji wa aina gani katika pambano hili ambalo ni pambano muhimu kwa timu zote mbili, na kikubwa hapa sio matokeo tu, hapa inahitaji ama nastahili kuweza kupatikana bingwa, na bingwa mara zote ni yule ambaye atafanikiwa kuweza kumdhibiti mwenzake ndani ya dakika 90 ama la, kwa sababu nafahamu kwamba kama litamalizika pambano hili ndani ya dakika 90 bila kuweza kumpata mshindi, maana yake ndio mchezo, maana yake mchezo kuanza saa 9 alasiri ili kuweza kuongeza muda wa ziada ili kuweza kumaliza na kuweza kumpata bingwa. Dimba hilo la Nelson Mandela lilianza kusheheni mashabiki kuanzia saa 1 za asubuhi kuonesha hamasa walionayo wananchi pamoja na mashabiki kutokea pale Sumbawanga, kutokana na muda mrefu pia wamekaa hawajaipata hii ladha ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuweza kupata soka, na hii ni Azam Sports Federation Cup ama FA ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuwafikia kutokana na jinsi ambavyo TFF wenyewe wameona jinsi na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeleka katika mikoa tofauti tofauti ili kuweza kuleta ladha kwa timu zote ambazo zinakutana. Namungo na Simba pia zimekutana kwa mara tatu zinakutana kwa mara ya tatu msimu huu. Mechi mbili zilizopita zilikuwa za ligi kuu.
Lakini leo zinakutana, muda mchache zinakutana kwenye mechi ya fainali ya kombe la TFF kwenye uwanja wa Nelson Mandela, Sumbawanga Rukwa. Matokeo ya mechi mbili zilizopita, nakumbuka ilikuwa ni Januari 29, 2020 wakati Simba kukutana nao kwenye dimba la Taifa pale kwa Mkapa, ambao kwa kiasi kikubwa Simba walishinda bao 3-2, wakati Kahata, Dilunga na Kagere ndio waliofunga mabao yake. Lakini kwa upande wa Namungo alikuwa ni Blaise Bigirimana pamoja na Lucas Kikote ambao hii leo pia nadhani wamo. Lakini Julai 8, 2020 Namungo alikutana na Simba, Namungo akiwa nyumbani walitoka suluhu ya 0-0. Lakini baada ya hapo hii leo wanakutana tena kwa mara ya tatu kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiwa timu zote zimepitia kwenye kashikashi, ugumu, lakini pia kukutana na vigingi kadhaa, na kwa kiasi kikubwa leo pia kuna historia inaweza ikaandikwa tofauti na kile ambacho kimeweza kuwepo kwa muda mrefu, ambako msimu huu pia Simba ilianza kwa kushinda ngao ya jamii. Nakumbuka ilikuwa ni Agosti 7, 2020 na baada ya kuifunga Azam 2-1. Lakini Julai 8, 2020 ikakabidhiwa kombe la ligi la Tanzania bara na kwa kuwa bingwa pia kwa mara ya tatu mfululizo katika msimu mitatu iliyopita. Lakini hii leo Agosti 2, 2020 Simba itaweza kushinda kombe jingine na kufanikiwa kuchukua mataji yote iliyokuwa inayapigania ndani ya msimu huu, au Namungo itashinda ubingwa na kuzima ndoto za Simba. Yote ni macho na masikio, nadhani yatakuwa ni kuweza kutazama na kuona jinsi ambavyo mambo yatakuwa na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika pambano hili la hii leo. Makocha wote wana nafasi ya kutengeneza historia upya. Kwa kiasi kikubwa Sven ndo kombe lake la kwanza la ligi kuu na hili ni kombe la pili kama atafanikiwa kuweza kulitoa. Lakini kocha Hitimana Thierry litakuwa ni kombe lake kwa Tanzania tangu timu yake ipande ambako imepanda kunako msimu huu wa 19 na 20. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambie endelea kuwa hapo, kwani taarifa mbalimbali, updates kibao kuhusiana na huu mchezo zinaendelea kukufikia popote pale ambako utakuwepo. Mara baada ya mchezo pia kuna matokeo, lakini mambo 10 pia ambayo yatachukua nafasi katika pambano hili yatakayotokea. Ukiachana na matokeo yote tutakujuza moja kwa moja na kukutangazia bingwa rasmi wa Azam Sports Federation Cup ambaye atakuwa ni bingwa mpya mara baada ya Azam FC kutolewa katika hatua ya robo finali. Unaweza ukatabiri pia kwa dakika chache zilizobaki hapo, nadhani nani mwenye nafasi kubwa ya kulitoa kombe hili na kwa nini? Kikosi cha Simba umekisikia wanaoanza hapo, na kocha ameanza na mziki ule ule, kikosi ambacho kilicheza na Azam kunako robo finali, kikosi ambacho kilicheza na Young Africans kunako nusu finali, ndicho hicho hicho kikosi ambacho kinacheza kwenye finali ya hii leo. Unadhani kuna nafasi ya Simba kuweza kunyakua kombe la pili ama Namungo wanazima ndoto zao kwa kulinyakua kombe hili la kwanza tangu kupanda kwao ligi kuu msimu wa 19 na 20?